Ukitaka kusema amekuwa akijifunza Kiingereza, ukiwa unataka kumwongelea mwanamke, mwanaume au kitu ambacho hakina jinsia, have inabadilika kuwa has. Have inabadilika kuwa has. Nikitaka kusema mimi nimekuwa nikijifunza Kiingereza, nitasema I have been learning English. Lakini nikitaka kumwongelea mtu mwingine, labda yeye amekuwa akijifunza Kiingereza, nitasema she has been learning English au he has been learning English au it, kama ni kitu ambacho hakina jinsia, it has been learning English. Kwa hivi viwakilishi vitatu, she, he na it, have inabadilika kuwa has.